Habari yako baba?
Safi baba. Mbona spidi? Bana mimi spidi namtafuta dogo anaitwa Engema.
Huyu Ngema huyu mtoto mwembamba mwembamba mrefu. Ehe.
Yule dogo mwanangu, dogo kazingua.
Ehe.
Kaja dukani kwangu. Picha linaanza. Au sio bwana?
Eh. Eh.
Amenigia shilingi 10,000 nataka weni stoni mbili. Kwa shilingi 300 ananipa shilingi 10,000, nikasema poa, sio kesi baba, mimi nimekuja kutafuta hela hapa, au sio? Anatoa hela napokea.
Eh.
Sijawahi kupokea mwanangu, hela imeyayuka.
Imeyayuka?
Imeyayuka babu.
Imeyayukaje?
Kama ile kiini macho anavyoona mazingaombe labda ya shule yale imeyayuka kama vile babla, au sio bwana? Sasa nikasema poa, sio swala. Tukavingishana sana, tukabeba babu aishia bwana, yeye akapita hivi, au sio bwana? Amenidai akapita hivi. Mbaya zaidi kaondoka na hela yote.
Eh.
Mauzo kutwa mzima kaondoka nayo. Namtafuta huyo mtoto, nikimkamata popote, nikimshika ama zake ama zangu, alkisaso haku babu.
Eh. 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 Sasa sikiza nikwambie.
Nakusikiliza.
Unajua kuna njia nzuri unaweza ukatumia ukapata hela yako bila kufanya hiko kisasi chako. Si una uhakika kachukua hela?
Ndio, ndio,
Una uhakika? Sasa nisikilize. Kwanza kisasi unachotaka wewe ni kibaya. Unajua serikali yetu sasa hivi kwanza imani za kishirikina haziamini. Umeelewa?
ndio.
Na chengine wewe unasema kakuchukua kwa njia ya kishirikina. Ukienda kusema mimi huyu kanichukulia hela kwa njia za kishirikina, basi wewe utakamata utafungwa. Sasa cha kufanya, yule kuna wazie kama watatu wapo pale kwenye jahazi la mzee pale, tunaunda jahazi pale kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo na hii leo naokuambia jioni wanakuja kuchukua advance. Kipindi inachukua wewe una uhakika yeye ndo kachukua hela yako?
Sana sana.
Kipindi nagawa zile hela, wewe ndo utachukua hela yako.
Sikia nikwambie kitu babu.
Eh, eh.
Umesikia? Yeye dogo afanye kazi peke yake, kuna watu wanashirikiana nao.
Aha.
Hivi mimi nikichukua hiyo hela, mimi nitadhulumu wengine.
Eh.
Nachotaka mimi, nataka nimuoneshe huyu dogo kwanza.
Eh.
Nikimkamata, nataka nitoe funzo kwa wengine.
Eh.
Na mminya. Oa babu. Naye atajua alichokula babu.
Sasa bwana Somo. Eh. Ni kweli kisasi hapa. Kisasi kimefika kwenyewe.
Una viji vingi lakini kibala, hadi watu wake wanakosa mpaka la. Amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya.
Bwana Yesu kwanza. Sasa mimi hapa nishababaika. Sawa? Na kubabaika kwangu mimi. Sawa? Tangia kule kwa Manikiche. Yule mbaba yule ana roho mbaya yule. Achagui mtu akunichukulia hela, anakuja kunichukulia hata mimi. Sasa mimi nilikuwa na shida ndugu yangu hapa. Unasema kama shilingi 5,000. Kwa lengo niongeze siku yangu ya leo na kesho asubuhi na yangu yaende.
Hatuna sababu ya kusema labda nikuazime shilingi 5,000 ili uweze kuendesha maisha yako. Ile juzi nilivyokufuata kuhusu swala zima tukafanya ile kazi. Mimi kule nilishachukua advance shilingi 40,000. Nitakupa shilingi 20,000 ili uendeleze maisha yako. Hii pesa na masharti. Masharti yake tukafanya ile kazi. Kwa hiyo nakupa. Lengo nini? Tufanye ile kazi. Sawa.
Sasa mimi unanipiga nini ndugu yangu? Nimekukosea nini mpaka mimi unakuja hapo unakuja unanifuta unaanza kunifuta mtu mitama ndugu yangu? Nini chacho 10,000 yangu ndugu yangu umenichukulia. Haijatosha unakuja tena na kunipiga.
Wewe umekuja dukani kwangu umenunua Winstone mbili, umenipa 10,000. Mbaya zaidi, Umeondoka na pesa zangu zingine zote. Wewe mimi sikuelewi bwana.
Kwanza mimi shilingi 10 yako nilichukua wewe mwenyewe nakwambia.
Ngoja basi, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Unajua
Sikia nikwambie ndugu yangu. Ili swala zima la kupotea pesa hapa kijijini lipo. Mimi mwenyewe kwa macho yangu mwenyewe limeshawahi kunitokea nikiwa na huyu. Kwa hiyo sasa swala zima la nyinyi kukaa kugombana, mnapigana, mtakuja kuumizana, lakini faida yake hauipati. Naomba unisikilize ndugu yangu. Tatizo hili lipo kijijini.
sawa babu, mimi nimekuelewa. Na kama unasema ili tatizo kweli lipo hapa kijijini, mimi nitakuja kushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Na kama unaniongopea blaza, kama unaniongopea, njia ya muongo ni fupi blaza. Nikirudi tena dogo namalizana na wewe.
Sasa ndugu yangu, hili jambo lilishakuwa jambo. Hapa cha msingi, wacha sisi tuondoke. Tupite huko.
Ah, we. Nasemaje? Nasemaje? Kuna majanga tupite huko.
Haya, twende.
Kuna viji vingi lakini kibala, hadi watu wake wanakosa mpaka la. Amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya. Kuna viji vingi lakini kibala, hadi watu wake wanakosa mpaka la. Amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya. Ukipewa hela noti inapotea mkononi, kinachochanganya alobeba umuoni. Ukipewa hela noti inapotea.